Samahanini, siku moja nilimwambia mke wangu, mi nasikia unazo dawa na ninyunyizia nyunyizia ili nikupende sana. Akashtuka. Nikamwambia sasa usishtuke, kama zipo kweli huna haja ya kuficha, nionyeshe, niambie hii kula mara tatu kwa siku nitakula, si issue nitupendane, lakini iwe tunapendana sote, sio nikupende mimi peke yangu ukanifanya mimi zezeta iwe nakupenda tu. Basi akache. Unajua, unapomfurahisha mtu pia inakuwa kucheka na kufurahi ni dawa kubwa. Kuna maradhi mengine wala hayahitaji kwenda hospitali, ukicheka tu unapona. Basi na ukifurahi pia moyo unafunguka, ni kama ua unachanuka. Basi mtie furaha mke wako, mbe leo nimefurahi, chakula kitamu, mambo mazuri kabisa. Hili litaweka mabadiliko makubwa kabisa. Neno zuri, jifunze kusema neno zuri. Mmoja aliulizwa, unampenda mkeo? Akasema naam. Unampenda vipi? Akasema maneno mazuri ambayo yalisajiliwa. Akasema agharu minha wa minni wa min almakani wazamani wa in khabbatuha fi aini ila yaumi alqiyamati lama kafani. Nampenda na namuonea wivu mpaka mahali aliposimama napaonea wivu, kwa kuwa pamemmiliki mtu ghali kuliko wote. Hata pale alipokaa pia napaonea wivu, kwa sababu vipi atakaa mke wangu sehemu ile pale, nayo pia naionea wivu. Na lau ningemficha nyuma ya macho yangu mpaka siku ya Kiyama, bado hajanitosha, bado naona sijafanya lile ninalohitajika kulifanya. Kwa nini? Akasema naam, qalbuha qalbi wa qalbi qalbuha wa ruhuha ruhi wa ruhi ruhuha wa ana wahiya ruhun wa qalbun wahidun hasbuha hasbi wa hasbi hasbuha. Naona maneno mazuri kama hayo. Na unapomwambia mke kama hayo, kama alikutesa, kama alikunyima mambo mazuri, atakufanyia kila kitu kizuri. Roho yake ni yangu na yangu ni yake, moyo wangu ni wake na wake ni wangu, na mimi na yeye ni roho na moyo mmoja. Kinitoshacho mimi kinamtosha yeye, kimtoshacho yeye kinamtosha mimi. Zidisha, atakwambia ongeza maneno mengi. Kuna watu hawajui kusema maneno mazuri na wake zao isipokuwa mahawara wao vichochoroni. Na kama bahati mbaya mke wake atamfuma katika simu mashairi anayotoa, kumbe mwanamume huyu anajua kusema kweli kweli, lakini anaambiwa mtu mwingine. Tunawadhulumu wake zetu. Unadhani hapendi yeye kusikia maneno mazuri kutoka kwako? Unapaswa ubadilike. Hebu leo ukienda kamwite kwa majina mazuri. Kuna mtu mmoja alisema, unajua kwa nini ugonjwa wa sukari umezidi? Nimeona kwa nini? Anasema kwa sababu kukicha hani switi nini, ugonjwa wa sukari ndio umezidi. Abadan, haramu alaika, wallahi ugonjwa wa sukari haukuzidi kwa sababu ya kumwita mkeo hani au switi au mwite. Leo kamwite hivyo, kama huwezi kumwita mwite. Ukiingia tu nyumbani, hani, sema kwa kinywa kipana, nani anakunyima? Bwana Mtume alikuwa akimwambia ya Aish, ya Humaira. Mtume akimkata jina, kumkata jina manake ile kimahaba na mapenzi Bibi Aisha. Humaira, Humaira manake cheupe, mzuri wa kama Bibi Aisha, njoo, anakuja. Akitoka anambusu. We kutoka lini umembusu mke wako? Kutokea siku ya harusi mpaka leo miaka 7 hujawahi kuja. Sasa leo ukifika, ukiingia mlangoni, mbusu mke wako qiblatan tawila, naam, dakika 5, lakini khudh balak, tuko kwenye Ramadhani, iwe baada al-maghrib. Uwe unakaa pale unamuonyesha hapo. Najua wengine wakienda wakibusu wataambiwa haya, kutoka lini unayafanya? Maana yake hujazoea. Watakwambia, wallahi watakwambia leo sijui kuna nini. Hujazoea. Kwambia na leo naftahu safhatan jadidatan ma'ak, leo tunafungua ukurasa mpya, kwa sababu mimi sikufundisheni, najua nakumbusha, kwa sababu tumekumbushwa katika darsa kwamba kadha kadha kadha. Naam, Mtume alikuwa akiwakabili wake zake, hata binti yake Fatima kana yuqabbilu jabinaha, binti yake Sayyida Fatima Zahra. Kuna kubla ya kumbusu mke, kuna kubla ya kumbusu mama, kuna kubla ya kumbusu mtoto. Kila mmoja ana kubla ya aina yake. Usitake mpaka nikufundishe kubla ya mke inakuwaje, we mwenyewe unajua, na vipi inakuwaje utaelewa mwenyewe. Lakini jaddid kulla shay, badilisha mazingira yawe mazuri nyumbani kwako kwa maneno mazuri na vitendo vizuri.
Kwa sababu sisi dini yetu, Mungu wetu, mtume wetu, kitabu chetu, kila kitu ni kizuri, kizuri juu ya uzuri kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu aliposhukuriwa anaongeza mahala hapo, alipokufuriwa anatia nakama na ghadhab. Angalia mfano wa kusema samahani. Siku alipomuumba baba yetu Adam, Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul A'raf, walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin qala ma mana'aka qala ma laka alla qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Yalikuwa ni makosa makubwa. Kwa nini ukusujudu? Akaongoza na kosa lingine, mimi ni bora kuliko huyu, umemuumba kwa mchanga, umeniumba mimi kwa moto, vipi nitamsujudia? Qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas saghirin. Akamwambia kuanzia leo toka. Wewe umekosa, unaulizwa kwa nini ukufanya, unaongeza kosa lingine. Hapa ilikuwa samahani itumike, samahani, nimekosea, lakini badala ya kuomba samahani akaongeza na kosa lingine. Tabia za mtu alikuwa hajui kuomba samahani ni tabia za shetani na Iblisi. Umekosa, umeonyeshwa kosa lako, samahani. Kwa sababu ukimwomba tu mtu samahani na yeye anabadilika, kwa sababu hichi kilima kina utamu wake. Bwana, nimekosea, lakini samahani. Ibilisi angemuomba Allah samahani na Allah angemsamehe, lakini badala ya kuomba samahani akasema khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Allah kamlani, fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka min as-saghirin. Qala anzirni ila yawmi yub'athun qala innaka min al-munzirin qala fabima aghwaytani la'aq'udanna lahum sirataka al-mustaqim wala atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wala tajidu aktharahum shakirin. Ile shukrani Ibilisi alikuja kuivunja na kuiziba njia ili tusiweze kuitoa, kwa sababu yeye alikataa kusema afwan, na shukrani pia haipendi. Wala tajidu aktharahum shakirin. Allah akamwambiaje? Fakhruj minha madhuman madhuran laman tabi'aka minhum la amla'anna jahannama minkum ajma'in. Toka, nenda, dhalili, mnyonge, yeyote atakayekufuata akabeba tabia kama za kwako, jahannama nitaijaza wewe na wao nyote.